Nawiwa na taarifa mtu ajue kanisani kwako kuna nini. To my church there is all kind of blessing. Naomba tusome katika Injili ya Mathayo 28:19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Enendeni. Katika tafasiri ya kwanza inaongea kama amri, ni agizo. Nafanya kazi, nafanya biashara, nasoma, whatever I'm doing, I'm an ambassador kwa kuwapeleka kwa Yesu katika namna yoyote ile. Mwingine utamkaribisha kanisani atafika kwa Yesu, mwingine utampata pale pale street atafika kwa Yesu. Ule mzigo, ile passion ikapate kutuingia. Enendeni. Yeah. Baada ya siku ya Pentekoste wenzetu walienda na walianza utekelezaji kwa nguvu, na ile siku za Pentekoste zinaendelea mpaka leo. Matendo 2:41.
Neno la Mungu linasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
Ilikuwa hajawahi kutokea mavuno makubwa kama hiyo. The great harvest to the kingdom of God. Yeah. Kanisa linalotembea na Roho Mtakatifu lazima yawepo mavuno makubwa. Mkristo anayetembea na Roho Mtakatifu lazima aweze kuhusika na kuleta watu kwa Yesu kupitia watu wanaomzunguka. Maisha yake yanaleta connection, watu waende mbinguni. Lazima kila mmoja hapa awe na hiyo passion na hiyo hunger. I must have somebody in the house ambaye nilimkaribisha yuko kwa Bwana, au nilimshuhudia akaokoka nikamkaribisha akaja hapa. Agizo kuu halisemi enendeni mkawakatisha watu shauri, halisemi hivyo. Nasema enendeni mkawafanye wanafunzi. Kukatisha watu shauri, tunakatisha watu kwenye mikutano. Kuwafanya wanafunzi ni kazi nyingine. When we bring the person here, we make them disciples. Ndio maana baadaye tunaingiza kwenye huduma, naingia kwenye kazi ili wawe wanafunzi. Hiyo itakuwa prayer point yetu ya kwanza, ni kuombea ile passion, mzigo wa kila mshirika awe na wivu wa Bwana kupeleka ujumbe, kuwaleta watu kwa Yesu, na yeye awe na ushuhuda wa watu ambao, kila mmoja awe na ushuhuda wa watu ambao nimemkaribisha kanisani, yuko hapa sasa hivi, yuko kwenye ushers, sasa hivi yuko kwenye uinjilisti, sasa hivi yuko kwenye Bethel Worship, sasa hivi yuko kwenye huduma ya mahospitalini, sasa hivi yuko kwenye huduma ya magerezani, sasa hivi yuko kwenye protocol. Ha? That should be the message. Ni sawa na Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3.
Neno la Mungu linasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Tunamwomba Bwana yeyote anayetuchelewesha achie, atuache tupite. Tunahitaji maongezeko, tunahitaji sehemu kubwa ambayo tutafanya upanuzi wa kazi ya Bwana kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tunaitikia hapa Bwana amesema panua mahali pa hema yako, ongeza urefu wa kamba zako. Alafu mstari ule wa 3,
Kwa maana utaenea upande wa kulia na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Bwana ametuita tupanuke. We are to greatly enlarge. Tunapaswa kupanuka na kuongezeka sana. We must reach out many people of the world. Hallelujah. Kwa maana utaenea upande wa kulia, upande wa kushoto. Hii ni prophetic. We are to expand. How we are going to expand? Ndio maana tunaombea nchi mbalimbali ambazo tunataka Mungu akapate kuzifikia. So the social media is also another network. It should be well. Hallelujah. Naomba tusimame twende katika maombi tukiombea hayo mahitaji makubwa mawili tukiongozwa nayo maandiko katika jina la Bwana. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuadhimisha Bwana, tunakuhimidi, tunasema asante Bwana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo umeiweka kwetu Bwana, na madhabahu yake ndiyo hii hapa Bwana. Tunaomba uweza wako usio wa kawaida ukapate kututengeneza Bwana. Tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana kwa habari ya ushuhudiaji, kwa habari ya uinjilisti, kwa habari ya lifestyle ya soul winning to be into our life Lord. Baba, katika jina la Yesu, ndio Bwana, Tuna changamoto zetu, lakini tunatengenezeka Bwana.
Aliyetuunganisha na Baba, aliyetufanya watoto wa Mungu.